Nena nasi Bwana, Bwana, nena nasi Bwana, Bwana.
Nena nasi Bwana, tukuone. Nena nasi Bwana, tukuone.
Maishani mwetu Bwana, nena nasi tukuone.
Nena nasi Bwana, tukuone. Nena nasi Bwana, tukuone.
Kwenye kazi zetu Bwana, uende nasi.
Nena nasi Bwana, tukuone. Nena nasi Bwana, tukuone.
Bila wewe
Bila wewe Bwana, hatuwezi kwenda.
Usipoenda nasi,
Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda. Bila uwepo wako, hatuwezi kwenda.
Kwenda nasi
Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda.
Hatuwezi.
Bila wewe Bwana, hatuwezi kwenda.
Kwenda nasi.
Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda.
Maishani mwetu usituache.
Bila uwepo wako, hatuwezi kwenda.
Hatuwezi. Kwenda nasi.
Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda.
Haleluya.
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 Bila wewe
Hatuwezi.
Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda. Bila uwepo wako, hatuwezi kwenda. Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda. Bila wewe Bwana, hatuwezi kwenda. Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda. Bila uwepo wako, hatuwezi kwenda. Kwenda nasi Bwana, hatuwezi kwenda.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu wewe ni mwema.
Wewe watosha Bwana. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Vigelegele. Haleluya. Punga mikono mbele za Bwana.
Tunakubariki, tunakutukuza Bwana mabwana, tunakurudishia wewe peke yako heshima na adhama yote. Bwana umestahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Ebeneza. Wewe ni mwanzo wetu, mwanzilishi wa imani yetu na mwisho wetu, e Bwana. Wewe Mungu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Yesu, tunalibariki jina lako. Haleluya, tunakutukuza Yesu. Wewe Mungu unaketi kwenye kiti chako cha enzi mbinguni. Raba shama mase, jina lako kuu lenye mamlaka na uweza, wewe uliyezungukwa na utukufu mwingi, tunakuabudu Yesu. Haleluya, umestahili mwana-kondoo uliyemnunulia Mungu watu wa kila kabila. Harababashante, na kuabudu Yesu.
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili
Mama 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 shekerebusha. Raba shekerebusha. Rema mama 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 shete. Robo shekerebushete. Raba shekerebusha. Rema mama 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 shete. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Raba shekerebusha. Rema mama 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 shete. Riko robo shekerebusha. Raba shekerebusha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea heshima e Bwana. Pokea utukufu na uweza na azama, vyote ni vyako. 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 Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi. Makofi, makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Okana mashekerebusha. Rama shekerebusha. Kana mashekerebusha. Tunakuabudu wewe Bwana. Rama mama shekerebusha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Amen. Ili uweze kuielewa unatakiwa kuunganisha vitabu vitatu katika Biblia. Kitabu cha kwanza ni kitabu hicho cha Ezra, kitabu cha pili ni kitabu cha Hagai, na kitabu cha tatu ni kitabu cha Zakaria. Vitabu hivi vyote vinazungumza kwa habari ya ujumbe kwamba ni kweli vile vyombo vilikuwa mbali na nyumba ya Bwana, lakini Mungu aliye hai alikuwa anafuatilia, alikuwa anavitazama, kwa sababu kitu chochote ambacho kinatolewa katika nyumba ya Bwana sio mali ya mtu, ni mali ya Mungu mwenyewe. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo akawapa, Biblia inasema na maandiko yanatuambia ya kwamba vile vyombo vilikuwa 5,000, vilikuwa ni vyombo vya miti, lakini pia vilikuwa ni vyombo vya dhahabu. Lakini sura ya pili tuliona ya kwamba wale watu walikuwa ni wengi, 42,360 walitoka kule Uajemi, walikuwa wanaelekea Yerusalemu. Na walipofika Yerusalemu, hiyo sura ya pili, kwa mara ya kwanza wanaanza kutoa sadaka ya ujenzi katika hiyo sura ya pili. Na Biblia inaonyesha ni vitu gani ambavyo hawa watu walikuwa wanatoa na kwa nini walitoa. Kwa sababu walikuwa na nia ya dhati, nia ya kutoka ndani ya moyo ya kwamba sisi tutakwenda tutamjengea Bwana Mungu wetu nyumba ambayo tutamwabudu hapo, tutamtukuza hapo, tutamlilia yeye hapo, tutamtaka Bwana hapo, na hapo ndipo ambapo patakuwa maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya! Maana yake tukitaka kuona mkono wa Bwana, tukitaka kuona uwezo wa Bwana, tukitaka kuona nguvu za Bwana, tutaenda hapo, tutakaa, tutalisifu jina lake, tutalitukuza jina lake, tutaliadhimisha jina lake, na Bwana wa majeshi atatutokea. Jamani, haleluya! Kwa hiyo wanafika wakatoa sadaka ya ujenzi katika hiyo sura ya pili, na walitoa vitu walivyokuwa navyo. Kumbuka watu hawa wametoka katika nchi ya uhamisho kule Uajemi. Kwa hiyo walikuwa hawana vitu vya kuanzia, hawana maisha, hawana nyumba, maviwanja na vitu kadha wa kadha, ndio kwanza wanaanza kujipanga. Kwa hiyo walitoa katika hali ya ziki, katika vile walivyovipata kule Babeli, ambapo Koreshi aliwaamuru watu wawape. Lakini sura ya tatu, tulipofika sura ya tatu tukaona ya kwamba wakaanza kutoa sadaka ya ibada katika hiyo sura ya tatu. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati wanatoa hii sadaka ya ibada walikuwa bado hawajajenga nyumba ya Mungu aliye hai, ila kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu wao kuwa ni Mungu ambaye anaambatana na sadaka, wakasema kabla hatujaendelea, kabla hatujajenga msingi, kabla hatujafanya vitu vingine, kwa sababu tumemtolea Bwana sadaka ya ujenzi ya nyumba yake, kutengeneza miundombinu itakayofaa sisi kumwabudu Mungu hapo, kutengeneza mazingira yatakayofaa sisi kumwita Bwana hapo. Sasa tunatoa sadaka ya ibada.
Wakatoa sadaka ya ibada, hiyo sura ya 3. Na baada ya kutoa sadaka ya ibada, Biblia inasema wakachukua zile sadaka zao za ujenzi za kwanza walizotoa sura ya 2, wakaanza kujenga msingi kwa vile walivyokuwa navyo. Na hiyo sura ya 3 tunaona msingi unakamilika ya nyumba ya Bwana. Na kinachotokea baada ya msingi kukamilika, wengi wakawa na shauku, wakawa na njaa ya kumwona Mungu akitenda zaidi na zaidi. Na Biblia inasema ya kwamba walipoona msingi, yale matumaini yao ya kwamba wametoka kule Uajemi, nchi ambayo ilikuwa ni nchi mzuri, nchi ambayo ilikuwa na vitu vizuri, ni nchi ambayo kwa wakati ule ni kama leo tunazungumza Marekani, kwa sababu ni nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya kibiashara na ndio mfalme wa hiyo nchi alikuwa anatawala dunia yote. Kwa hiyo ulikuwa ukienda mahali popote lazima ukutane na sheria za huyo mfalme. Lakini wale jamaa kwa sababu ya uzalendo wakasema bora tukale ugali na bamia katika nyumba yetu kuliko kula wali na nyama kwa nyumba ya jirani. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wakatoka wanakuja Yerusalemu. Hali ya Yerusalemu ni mbaya, hali ya Yerusalemu hailipi, hali ya Yerusalemu inatisha. Wakaja, walipojenga huo msingi kwa mara ya kwanza, wanaona msingi umejengwa, wakaanza kuimba pambio. Na pambio yenyewe walioimba ni ile pambio inapatikana katika Zaburi ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Wakaimba, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaimba, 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 wakaimba. Na baada ya pambio kukolea, baada ya pambio kukolea, Biblia inasema wakaanza kupiga kelele, wakaanza kupiga nderemo, wakaanza kupiga shangwe, wakaanza kupiga vigelegele. Yaani ile sauti ikavuma, ikasikizishwa, ikawa na uvuvio, ile sauti ikaenda mbali sana. Watu ambao wapo karibu na miji yao wakasikia kelele, wakasikia shangwe, wakasikia mvumo wa sauti kubwa ambayo inatoka Yerusalemu. Watu wakaulizana, jamani, kuna nini kimetokea? Wakasema wale jamaa waliotoka uhamisho wamerudi kuja kumjengea Bwana nyumba yake. Jamani, haleluya. Sasa katika hizo shangwe, siku ile ya Jumatano tuliona ya kwamba kukatokea wazee katikati yao. Wale wazee katika hiyo shangwe, wale wanapiga shangwe, wanashangilia, wale wazee wakalia sana, tena wakalia kwa huzuni, wakasononeka, wakalia. Na Biblia inasema ya kwamba hakukujulikana kelele ya shangwe na kelele ya huzuni, bali ile sauti ilivuma tu ikaenda mbali. Sasa wale wazee kwa nini walilia? Biblia inasema waliona ile nyumba aliyoijenga Suleiman. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo awali. Kwa hiyo walipoona ile nyumba na wakaifananisha na hii, wakasema mboni hii haina utukufu, hii mboni kama haiko vizuri. Ile ya Suleiman tulipomjengea Bwana nyumba yake, kilichotokea ni kwamba uwepo wa Mungu ulishuka. Kwanza sio uwepo wa Mungu ulishuka, tunaona ya kwamba kabla ya uwepo wa Mungu kushuka, watu walifungulia mazizi ya ng'ombe, walifungulia mazizi ya kondoo, wakayaleta katika nyumba ya Bwana, kiasi cha kwamba Biblia inasema ya kwamba hakukuwa na idadi kamili ya ng'ombe na kondoo ambazo ile siku zililetwa. Kwa hiyo uwanja mzima ulitapakaa ng'ombe, uwanja mzima ulitapakaa kondoo. Na Biblia inasema Suleiman akiwa na makuhani yuko pale, alikuwa anasaidia kusogeza vitu kadha wa kadha, na makuhani wakawa wamesimama wanachinja zile ng'ombe. Yaani hata idadi yake haikueleweka. Biblia hakuna mahali ambapo inasema idadi hakuna. Yaani kama watu wametoka 42,000 itasema 42,000. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hawa jamaa walileta katika nyumba ya Bwana vitu vingi. Maana yake hakuna mtu ambaye aliweza kuhesabu vile vitu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Lakini jambo la pili, walipotoa zile sadaka Mungu aliwafurahia. Na alipowafurahia, Biblia inasema makuhani hawakusimama katika zamu zao. Maana ni Mungu mwenyewe Alipotazama zile ng'ombe, alipotazama wale kondoo, alipotazama watu wamejitoa, yani hakuna mtu ambaye alikuwa na hesabu ya kwamba leo napeleka vitu vingapi. Inaonekana watu walikuwa wanafungua mazizi ya ng'ombe, wanasagwa, wanapelekwa kumtolea Bwana wa majeshi. Mungu alipofurahi alishuka mwenyewe, na aliposhuka mwenyewe Biblia inasema makuhani hawakusimama katika zamu zao, maana Mungu aliwafurahia, maana Mungu aliwapenda. Natamani tufikie kiwango hicho EMC, ya kwamba tumtolee Bwana, tumfanyie Bwana matendo ya ibada, tumtolee Mungu aliye hai, mpaka kuna wakati mchungaji asisimame. Jamani, haleluya! Sikiliza, mambo mengine haya yanaenda kwa sababu Mungu haoni mioyo yetu katika uhalisia wake. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana mambo ya utaratibu yanakwenda, ndio maana mambo ya kupangiana ya kwamba ni lazima hapa tufanye hivi, tufanye hivi, kwa sababu watu hawajamfurahisha Mungu aliye hai. Lakini ukifika wakati kama wa Sulemani, watu walifungua mazizi ya ng'ombe, watu walitoa vitu vyao na vile vitu havikuhesabika. Nataka nikwambie, kabla hatujaomba Mungu atashuka, kabla hatujaimba Mungu atashuka, kabla hatujamuita Mungu atashuka, kabla hatujasema Baba tuko hapa, atashuka mwenyewe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yaani Mungu akifurahishwa, Mungu akiguswa moyo wake, haina haja tuanze kupanga, haina haja tuanze kuweka utaratibu. Yeye mwenyewe anaponya watu wake, yeye mwenyewe anagusa watu wake. Na ninatamani katika mwaka huu EMC tumguse Mungu aliye hai, ashuke mwenyewe, atuponye mwenyewe, atutembelee mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wale wazee wakalia. Sasa tukaona baada ya kumtolea Mungu hiyo sadaka, wakaja wale wenyeji ambao walikuwa wanawazunguka wale wana wa Israeli, wakawaambia, na sisi ni watumishi, na sisi ni watu kama nyinyi, kwa hiyo tunaomba tuwasaidie kujenga nyumba ya Bwana. Biblia inasema wakawaambia ya kwamba hii kazi nyinyi haiwahusu, tutaiweza wenyewe, tutaifanya wenyewe, maana nguvu tunazo. Haleluya! Na uwezo tunao, tutafanya wenyewe. Kwa hiyo hatuko hapa kuhitaji msaada wa mtu, hatuko hapa kuhitaji mtu atusaidie, ila sisi wenyewe, hata kama tumetoka huko tuko choka, tumetoka huko hatujajenga nyumba zetu, tumetoka huko hatujafanya vitu ambavyo vina maslahi katika maisha yetu, lakini sisi tutasimama na Bwana, tutamjengea Mungu aliye hai, hata kama ndo kwanza tumeingia, hata kama hatujatengeneza miundo mbinu mizuri, hata kama hatujafanya vitu vizuri vinavyotufaa, lakini tutafanya kwa ajili ya Bwana, na uwezo huo tunaamini tunao. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Biblia anasema wale maakida waliowazunguka wakatuma watu kwa siri kuanza kupita nyumba hadi nyumba kwa wana wa Israeli, wanawavunja moyo, wanawakatisha tamaa, wanawaambia hamtaweza kujenga ukuta huu, nyinyi ni wahamiaji tu, mmetoka huko mbali, hamna hata hela, hamna hata biashara, hamna hata vitu vya kufanya. Na zaidi zaidi wale ambao tulikuwa Jumatano tuliona vile vitu walivyotoka navyo kule, wengine vilikuwa vinawasaidia, walikuwa wanabadilishana na ile miti kwa ajili ya kujenga nyumba ile ya Bwana. Kwa hiyo wengine walikuwa wanabeba vinywaji, wanawapelekea wale jamaa, tuletee miti alafu sisi tuwape vinywaji. Kwa hiyo wanatoa vyakula vyao vya ndani ambavyo vingewasaidia na watoto wao, ambavyo vingewasaidia na jamii zao, ambavyo vingewasaidia na wafanyakazi wao, ambavyo vingewasaidia wao wenyewe. Wanatoa, wanaenda wanabadilishana nao, wanawapa miti. Sasa wale watu wakawanyong'onyesha, wakawaambia kwa kweli hamtaweza, mtauza vyote mpaka mtaishiwa, mtaanza kuishi maisha ya mateso katika Yerusalemu. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Lakini wale jamaa walikaza, wakasema sisi tutajenga. Haleluya jamani, haleluya. Wakasema sisi tutajenga. Na walipoona wameshindikana kabisa, yani mbinu zote wametumia, zimeshindikana. Ndipo wakaandika barua iende kwa mfalme ambaye anatawala dunia wakati ule, kumwambia kwamba watu hawa wanatengeneza ufalme wao hapa Yerusalemu, na wakimaliza wewe hawatakuheshimu tena, wewe hawatakupenda tena, wewe hawatakujali tena, maana watakaa kama kisiwa. Na wakamwambia yule mfalme katika barua yao ya kwamba watu hawa ukiwapa nguvu, wakipata nguvu watashinda, hautawaweza tena. Kwa hiyo barua ilitoka kwa mfalme ikaja mpaka kwa Zerubabeli. Zerubabeli alipoisoma ile barua ilikuwa inaonyesha kwamba asimamishe ujenzi wa nyumba ya Bwana pale Yerusalemu. Sasa kumbuka, wao wametoka mbali, wamechoka na wamefika pale ili kumjengea Bwana nyumba. Tena wanaambiwa na mfalme anayetawala dunia ya kwamba sasa unabidi usimame, usiendeshe tena ujenzi wa hiyo nyumba. Wakakata tamaa, wakasema sasa kama ndio hivi, Bwana umetutoa mbali, tumekuja mpaka hapa na umekuja huku tena umetuacha. Tumeambiwa kabisa ya kwamba tusijenge hii nyumba ya Bwana. Wakaanza kumlalamikia Mungu aliye hai, wakamlalamikia Mungu aliye hai, wakamlalamikia Mungu. Mwisho wa yote wakahitimisha ule ujumbe wao, wakasema sasa jamani, huu sio wakati wa sisi kuijenga nyumba ya Bwana. Kwa nini sio wakati? Kwa sababu Mungu aliyetutoa huko, yeye si angetupigania. Anatuacha tunapita katika mambo magumu, anatuacha tunapita katika changamoto, anatuacha tunapita katika mateso, anatuacha tunapita katika mambo ya kutisha. Yaani hata kama tunajenga nyumba yake, badala ya yeye Mungu kuturahisishia tufanye kwa urahisi, maana tujijengei sisi wenyewe, tunajenga kwa niaba yake. Sasa yeye anatuacha tufanye nini? Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Tunatoa vitu vyetu tunampelekea, na unatoa unapeleka kule, tunaenda kubadilishana na wale jamaa, bado tunarudi nyumbani, badala ya mazingira yawe vizuri, ndio kwanza mambo yanaendelea kuwa magumu, yanatisha, hali mbaya. Wakaambizana, jamani, huu sio wakati wa sisi kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kila mtu aingilie njia yake, arelax, aone cha kufanya. Kwa hiyo wakatoka sasa, hiyo ni sura ya 4. Wakaenda wakakata miti wao, wakajenga nyumba zao, wakatengeneza nyumba zao mzuri na mapambo na vitu kadha wa kadha wakaviweka. Mungu akawatazama, roho ya Mungu ikasononeka. Kwenye Zakaria Biblia inasema hasira ya Mungu ikawawakia wale watu, ya kwamba ina maana hawa watu wameniacha mimi kabisa, wametoka kwa lengo moja la kwenda kunijengea mimi nyumba, lakini wamefika huko, wameenda sasa, wametafuta mali zao, wamejenga nyumba zao, wamefanya vitu vyao. Hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Wao huko wanajitia moyo, wanasema hali ngumu, hali ngumu. Mungu mwenyewe anajua tumetoka kule Babeli, mateso, shida, alafu huku nako wenyewe mazingira magumu, kwa hiyo haina haja ya kujenga. Mungu kule mbinguni anakasirika. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mambo mawili yakawa yanaendelea. Mungu akawaacha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mpaka mwaka wa 16. Jamaa wamehamisha kabisa lengo la kujenga nyumba ya Bwana, wanajenga duniani. Wao wanaona duniani ndio mahali pao, wataishi hapo, watajenga, watatengeneza miundombinu kwa ajili yao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya watu wanaowazunguka. Wamehama kwenye mpango wa kumjengea Bwana nyumba. Nakumbuka hao watu walikuwa na mfumo mzuri, wakasema tukifanya vizuri tunajifanyia wenyewe, tukifanya vibaya tunajifanyia wenyewe. Kwa hiyo walipoona huo mpango umeenda umegoma, wakasema haina shida, kwani hapa Mungu tunamuonaga anakuja anakaa. Jamani, hatujawahi kumuona hata siku moja Mungu anakuja anakaa. Zaidi ya yote ni sisi wenyewe tunaimba, tunasikia uwepo wa Bwana, alafu tunaondoka. Kwa hiyo Mungu haina haja, tutengeneze tu hata banda tu litatosha, tukae hapo tumwabudu Mungu alafu twende. Wakajijaza ujinga.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wakajijaza ujinga, wakasema kwanza mahali yenyewe tunakaa hapa masaa mawili tu au masaa matatu. Tunaabudu tunaondoka. Kuna haja gani ya sisi kuhangaika? Kuna haja gani kupata mateso? Tuna haja gani ya kujikamua tutoe vitu vyetu tuwape hawa jamaa wenyeji watupe na vitu? Tuna haja gani? Sisi tutakuja tusali, tukimaliza tunakwenda. Tukifanya vizuri tunajifanyia wenyewe, tukifanya vibaya tunajifanyia wenyewe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ile sura ya 5 ndio tunaona Biblia inatuambia ya kwamba wakati huu sasa Hagai na Zakaria wakapewa ujumbe kwa ajili ya Israeli. Na waliposikia ya kwamba Mungu ana ujumbe, hawa jamaa wakakimbia mbio kusikiliza Mungu anasema nini. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaenda, lakini wakiwa wanajifariji ya kwamba tukienda, yani sisi Mungu hawezi kutulaumu. Tukienda sisi Mungu hawezi. Kwanza ameshaona mioyo yetu. Tumetoka Babeli, nchi mzuri inafaa. Kwa hiyo hana sababu ya kutulaumu, hana sababu ya kutunyoshea kidole, hana sababu ya kutuona wazembe, maana jitihada zetu kwa kweli Mungu ameziona. Tumeshindwa, tumefeli, si kwa kupenda, tumeshindwa si kwa sababu tunataka, ila tumeshindwa kwa sababu mazingira ni magumu. Kwa hiyo wamekimbia sasa, wanaenda kusikia neno la Bwana kutoka kwa Hagai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tena jamani, haleluya! Wakakimbia mbio, wanakwenda kusikia Hagai amepewa neno gani kwa ajili yetu. Unajua sasa hivi watu wanapenda kusikia Mungu anasema nini juu ya maisha yao. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Na wengine hata mnakimbia makanisa yetu kwa sababu tu hatusimami hapo tukasema Bwana amesema na mimi ya kwamba mwakani mtu fulani utapata 1 2 3 4 5. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Mnakaa hapa mnaanza kuwaza, yani kwa kweli tunaona wahubiri wa hapa wakinyanyua hivi mguu hatudondoki. Sisi tunataka kwa wale ambao wakisema ya tunaenda chini wote pa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Tunataka wale ambao wana neno kwa ajili yetu. Lakini mimi nataka nikwambie ya kwamba hili ndio neno ambalo Bwana amelileta kwa ajili yako. Ndio neno ambalo Bwana amelileta kwa ajili ya maisha yako. Na ukilishika utabarikiwa. Ukilishika utafanikiwa. Ukilishika utaendelea. Ukilishika utasonga mbele. Haleluya. Jamani, amina. Wakakimbia mbio, wanajua Bwana anaenda kuwafariji sasa. Wakafika ti. Walipofika Mungu sasa akasema kwa nabii Hagai. Hebu mtu mmoja afungue tena tuone yale maandiko. Mstari ule wa pili. Akafika wao sasa ndo wanatarajia ya kwamba Mungu anaenda kututia moyo, Mungu anaenda kutuonyesha na njia, Mungu anaenda kufanya mambo mazuri kwa ajili yetu. Kuna mtu amefika? Mstari wa pili unasemaje?
Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi
Bwana wa majeshi asema hivi, anawaambia wale ya kwamba
ya kwamba watu hawa husema huu
yani nyinyi mmesema huu sio wakati wa nyinyi kujenga nyumba yangu.
sio wakati tupasao kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai kusema, je,
kwa kinywa cha Hagai kusema, je, sio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba za
yani kwa hiyo sasa huu ndio wakati wa nyinyi ambao nimewatoa kule Uajemi, Uamedi kule Babeli, ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba nzuri.
iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Wakati nyumba hii ambayo mnakuja mnaabudu siku zote mnaondoka, inakaa katika hali ya kuharibika.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema,
Sasa Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu.
zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi,
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi.
mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi,
Hao watu wa ajabu.
mnakunywa lakini hamkujazwa,
Mnakunywa lakini hamkujazwa, mnajivika nguo lakini hakuna aonaye moto.
mnajivika nguo lakini hapana. Yeye apataye mshahara
Yeye anayepata mshahara Anautia katika mfuko uliotoboka toboka.
anautia katika mfuko. Bwana wa majeshi asema hivi: Zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa,
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa,
asema Bwana.
asema Bwana.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Tena mlipovileta.
Inatosha, inatosha. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo majamaa yamekimbia, yakajua yanaenda kupata faraja kwa Mungu aliye hai, ya kwamba yani sisi Mungu anajua tu hali yetu, sisi tunaziki, sisi mazingira yetu ni magumu, kwanza tumetoka huko uhamishoni. Kufika kule Mungu akawaambia, ese, mmepanda vingi, mmevuna. Alafu akawaambia zitafakarini njia zenu. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine unaweza ukawepo hapa, michango inaendelea, mambo mbalimbali yanaendelea, wewe unaweza ukajitia moyo ukasema, yani kwa kweli mimi kulingana na hali yangu niliyokuwa nayo, mchungaji ananijua, mashemasi wananijua, wazee wananijua ya kwamba sina tena mambo mbalimbali ya kikanisa, maana hata Mungu mwenyewe anajua hali niliyokuwa nayo. Unaweza ukakaa hapa ukasema, jamani, nina matatizo, nina majaribu, nimeuguliwa. Kwa hiyo kuna wakati michango inapita, ukatulia ukasema, mimi wanajua changamoto yangu, wanajua mateso yangu kama hao wana wa Israeli. Lakini nataka nikwambie sababu yako Mungu haikubali kabisa. Sikutii moyo. Na sitaki nikupake mafuta, maana wewe sio wa kwanza kuwa na shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule mjane wa Sarepta alikuwa hana kitu kabisa, ndo amebakiwa nacho tu hicho. Elisha akamwambia, nipikie mimi kwanza nile, alafu ndo utajua wewe. Yeye akasema, jamani, mimi hichi ndo cha mwisho, naenda kupika na kula tu mimi na watoto wangu tunakufa. Lakini Mungu alitaka ile ile. Sema amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Lakini pia kuna yule ambaye alitoa shilingi 2 wakati Yesu amekuja pale ameweka kikapu, kimeweka kikapu cha sadaka. Yesu amekaa pale pembeni, wakaja matajiri wakacheza pale, wakatoa hela zao. Wengine wana mahela benki, wakachomoa wakaweka hela. Wakaja wengine wakatoa yumkini ng'ombe, wakatoa pale. Lakini akaja mmoja ambaye ndio hicho hicho alichobaki nacho nyumbani, hicho hicho. Yule mama kabeba taratibu, kabeba taratibu, akaenda akakidondosha pale tentele. Yumkini watu wengine wakasema, ii jamani, huyu katoa shilingi ngapi? Lakini Mungu aliangalia moyo wake. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kama unasema wewe una shida, siku ya mwisho utakutana na watu wenye shida zaidi yako na walimtumikia Bwana wa mabwana. Walijenga nyumba ya Bwana, walijitoa kwa Bwana, walifanya vitu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Leo nataka niwaambie wapendwa, umefika wakati wa kuijenga nyumba hii ya Bwana ya EMC kwa mali zetu, kwa vitu vyetu, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu. Haleluya. Yumkini ulikuja kama wale wana wa Israeli leo, ulitarajia kupata faraja. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wengine hawaitikia hata amina, wakajua leo tunaenda kupata faraja, tunaenda kutiwa moyo ya kwamba tumemaliza hii wiki, tumekutana na changamoto, mateso. Sio wewe wa kwanza, hata wale walijipanga hivyo hivyo, wakasema lo, Mungu ametukumbuka miaka 16 hatujasikia sauti yake, leo ngoja twende. Walipofika kule wakamwambia tafakarini njia zetu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie. Kwa hiyo hakuna sababu ambayo iliwafanya wasijenge nyumba ya Bwana. Wao waliona kwa sababu wanapita kwenye mateso, waliona kwa sababu wanapita kwenye changamoto, waliona kwa sababu kuna waraka umetoka kwa mfalme ya kwamba sasa msimame kujenga nyumba ya Bwana. Wakaona hii ndio sababu kwa kweli sisi hatuwezi kufanya, maana mazingira haya ni mazingira ambayo hatuna chochote na mfalme ametukataza tusiendelee na kazi ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Sasa Mungu aligundua, wale jamaa aligundua hawa jamaa ni wa binafsi, kwa sababu zile jitihada walizozitumia. Ndio maana Mungu akawaambia pale tumesoma ya kwamba kwa hiyo huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo, alafu Mimi nyumba yangu inakaa hali ya ukiwa. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba zile jitihada ambazo walizitumia kujenga nyumba zao, zile jitihada ambazo walizitumia kutengeneza mipango yao na mipango ikakamilika, wakajenga na wakaweka na mapambo katika nyumba zao, ndio jitihada ambazo wangezitumia kuijenga nyumba ya Mungu aliye hai, Mungu angeifanikisha ile nyumba. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini majamaa kwa sababu yaliona nyumba ya Bwana, hii nyumba ya Mungu, yakapambana na ya kwao. Ya kwao yamepambana, yakajenga. Sasa ngoja tujaribu kurahisisha, maana katika kanuni za kutafsiri maandiko kuna kanuni 10. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kanuni mojawapo ya kutafsiri maandiko ni kurahisisha maandiko yaliyoandikwa miaka yumkini 3000, alafu na tafsiri leo kwa miaka 3000 iliyopita. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikija katika kanuni ya kurahisisha au kutafsiri maandiko katika njia ya kurahisisha, ni kwamba yani leo hii kuna watu wana nyumba nzuri na kila mtu hapa anazo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeweka na makochi, tumeweka na vioo, tumeweka sijui na nini, tumeweka na vitu vizuri. Hata mimi kibanda changu kile ninacho, lakini ndio cha kwangu sasa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Na ninakipenda, ninakiwekea mikakati kila siku ya kwamba yani Mungu nisaidie, na wakati mwingine napata hela kidogo, ninajibana kwa nguvu zote kuona ya kwamba hata kama ninasoma mambo yawe yanakwenda. Sema amina kama unanielewa vizuri. Sasa Mungu atashangaa jitihada hizo ambazo naziweka kwa ajili ya nyumba yangu, jitihada hizo ambazo ninaziweka kwa ajili ya mali zangu, sizo ambazo naziweka mbele za Mungu aliye hai. Sasa Mungu akitazama hiyo anasononeka sana. Yaani hawa mabwana nyumba zao wanawaza. Yaani mimi ile ya kwangu ukiniambia sasa ndio nipe picha, hata kama unaliona bangalo, nitakwambia nataka tiles, nitakwambia sijui nataka lile kochi nikikaa hivi niwe nazunguka, nitakwambia sijui nataka ile TV ambayo ikikaa kuanzia huku karibia inamalizia, karibia inataka kumaliza ukuta. Jamani, kweli sio kweli? Hayo mawazo tunayo hatuna? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu aliyaona kwao hizo jitihada ni za nguvu, hizo jitihada wanajitahidi na mambo yanafanikiwa. Sasa kwangu mimi mambo hayafanikiwi. Akamwambia kwa hiyo sasa huu ndio wakati mzuri wa nyinyi kujenga nyumba na mkakaa kwenye mapambo, alafu mimi mkanijengea pale. Alafu akamwambia kwanza, mnaona pale panakaa hali ya ukiwa. Alafu hakuna kitu kibaya kama ukiwa. Nyinyi mnajua ukiwa maana yake ni kupungukiwa kabisa. Lakini pia mstari wa 9 tuliosoma, mstari wa 9. Mstari wa 9, haraka haraka.
Mstari wa 9 unasema, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani?
Nikavipeperusha. Kwa sababu gani?
Asema Bwana wa majeshi.
Kwa sababu asema Bwana wa majeshi.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Kwa sababu ya nyumba yangu. Ewa, sasa haya majamaa yalifika mbali. Yakawa yani hapa si hivi tunaabudu hivi. Mtu anawaza naomba mchungaji amalize haraka nikimbie mbio nyumbani kwangu. Pana joto. Feni zenyewe hizi kwanza zinapepea kwa mbali kabisa. Kwa hiyo hapa na hali ya mateso. Kwa hiyo yale majamaa yani alikuwa anakuja kwenye ibada, yani anasubiri tu ile sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mtu mbio anakimbilia kwake. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yani ile nyumba hairidhishi ya Mungu. Mtu yani yuko ibadani anawaza nyumbani kwake, nyumbani kwangu mimi kwanza na choo kizuri hapa, kwanza hata siendi. Ngoja tu amalize haraka haraka, nikitoka hapa break ya kwanza chooni nyumbani. Mungu anatazama tu yenyewe, anaona ya kwamba yani Mungu sisi hatuoni, anajua shida zetu, anajua yeye, anajua tu changamoto zetu. Yanakaa yanasubiria ibada ikaribia kuisha, yakishamaliza tu mbio kila mtu, maana nyumbani kwake ni pazuri, nyumbani kwake panafaa, lakini nyumbani kwa Mungu panakaa hali ya ukiwa. Yaani hakuna hata mtu ambaye alikuwa anatamani kukaa nyumbani mwa Mungu aliye hai. Miundombinu mibovu. Yaani hata hapa ukiwa na miundombinu mibovu, nataka nikwambie hakuna mtu anayependa kukaa hapa. Kweli?
Kweli.
Maji hamna. Utakaa hapa? Umeme.
Hamna, utakaa hapa. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Kila mtu anakumbuka nyumbani, anakumbuka na mazingira ambayo kule nyumbani yalikokuwa mazuri yanafaa. Sasa naona ya kwamba hivi mimi nikae kweli hapa kwenye mateso wakati nina nyumba mzuri? Kwa hiyo haya majamaa yalifika mbali. Mungu sasa ndo akawaambia ya kwamba nyinyi mnapanda vingi alafu mnavuna, alafu akamwambia mnapata mshahara kupitia katika mfuko uliofanyaje? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajaribu kuonyesha ya kwamba ni kweli mnaona mna mafanikio, ni kweli mnaona mambo yanaenda, ni kweli mnaona kuna mambo ambayo yanaendelea katika maisha yenu, lakini hayo ambayo mnayapata ni kidogo sana katika yale ambayo mimi nimewakusudia. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo mimi nilikusudia vingi, lakini mnapata kidogo. Mimi nilikusudia vitu vya baraka, mimi nilikusudia maisha mazuri, nilikusudia kila mtu afanikiwe kama mngeijenga nyumba yangu. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Sema haleluya kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kuna watu hapa tunateseka na maisha hapa. Tunateseka hapa, tunapanda vingi, tunavuna kidogo. Tunapata mshahara kutia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Wewe mwenyewe unajiona kabisa kama wale majamaa kwamba yani tumejenga na nyumba zina mapambo, ziko vizuri, yani unaona kwa kweli mimi Mungu ananibariki. Lakini mimi nataka nikwambie hizo baraka unazopata ni kidogo sana katika zile Mungu alizokusudia. Watu wana hela tu mahali wanavuta. Tena naambiwa nikachukua tena baskeli nikateke mchanga mtoni. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Nikauliza wamewezaje? Ndio kuna mtu mmoja akaniambia ya kwamba hapa bwana mchungaji alikuwa na kiwanja chake akauza. Sijui mama mwingine anaitwa sijui Mama Levi, wengine mnamkumbuka. Tena yeye aliuza sijui viwanja mara mbili, mara ya kwanza na mara nyingine sijui akauza kwa ajili hapo nje. Wakauza, wakaleta. Sijui nikasikia Mama Ndomo alikuwa anabeba bahasha, anatembea kwenye ofisi za watu kuomba nini? Mchango. Sasa nikajiuliza kama 10 wameweza kujenga hili jengo lote hili. Na mzee mwingine sijui alileta mageti, siku nimefika nikaona na mageti hayo yameshushwa. Kaleta hayo mageti. Kulikuwa kuna kaofisi fulani hapo, geti lingine la huko. Sijui akaleta na matofali. Sasa wale leo hii wakitokea amekuja hapa, itakuwa ni kama kile kipindi cha hekalu la Suleiman na hekalu la nani? La ili kina Ezra. Sijui mnanielewa vizuri. Wale walipoona hekalu la Suleiman, walioliona hekalu la Suleiman, watu walipojitolea mambuzi na mang'ombe yasiyohesabika, walipowaona hao, pia katika wale waliokuwepo miaka ile wakija leo watatukuta sisi tunashangilia na vigelegele na kuambia Bwana ni Bwana, yani tunaruka hapo, lakini wao wanaweza wakalia. Kama sisi tulikuwa 10 tu ili jengo lilisimama, hao ambao ni mamia wote wanafanya nini huko? Si unanielewa vizuri? Na anashangaa kabisa kwamba na watu wengine wanaonekana na mafuta yapo. Kwa hiyo sisi kina Yohana tunaonekana tujafanya kazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anaangalia nia. Sio, unanielewa? Anaangalia nini wapendwa? Anaangalia nia. Alipoona nia ya Zerubabeli ya kwamba iwalo na liwe lazima nyumba isimame, hata jamaa walipokuja kuogopa kwanza, wakamuuliza, ehe, kwa mamlaka ya nani unafanya haya mambo? Kwa mamlaka ya nani unajenga huu ukuta? Na yeye alijieleza vizuri sana, tukisoma yote akasema tunayemjengea ni Mungu muumba mbingu na nchi. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaenda kupeleka kwa Dario. Muda wangu hautoshi, lakini Biblia inasema walipoenda kwa Dario, alipopokea ile barua Dario akawahukumu kwanza. Alitafuta ile barua ambayo Koreshi aliandika kipindi chake. Alipoiangalia ile barua akashangaa, akaona Koreshi aliwaambia wakajenga. Yeye Dario ndo alisema, na akasimama akasema hivi, hao watu waacheni waijenge nyumba ya Bwana wa majeshi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Akasema waacheni, alafu akasema sasa ninaamuru tena mchukue vitu nyinyi ambao mmekaa nao karibu, muwapelekee, muwasaidie hivyo vitu, alafu hao watu wajenge nyumba ya Bwana. Na akasema mtu yeyote akiwabuguzi hao watu nitawashughulikia.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Nia ya dhati, nazungumza nia ya dhati. Ukiwa na nia ya dhati, mambo yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai. Ukiwa na nia ya dhati, hii nyumba itajengwa jamani, haleluya. Tukiwa na nia ya dhati, ile ofisi pale mpaka mwezi wa 6 itakamilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na nia ya dhati, miundombinu ya kanisa letu itakamilika. Kama tulinunuaga gari na kipindi kile hatukuwa wengi kama hivi, kwa miezi mitatu elfu milioni ngapi? 15. Miezi mingapi? Miwili na nusu. Miwili na nusu, milioni 15. Lakini ukiangalia ile ripoti kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu, tukiwaambia wazee, mlikusanya shilingi ngapi? Shilingi ngapi mzee wa maendeleo? Milioni 2. Yaani kuna wakati watu walichanga walikasirika, milioni ngapi? 15. Miezi mingapi? Mitatu. Lakini leo tuko wengi, milioni 2. Alafu natarajia Bwana atufurahie. Yaani tunatarajia kabisa Bwana atatubariki, atatutia moyo, atasema na sisi yeye anatupenda. Mimi nataka niwaambie asubuhi ya leo, kama tunataka Bwana atutokee, tuwe na nia ya dhati. Biblia inasema walipojenga wale watu nyumba, Mungu aliye hai aliwafurahia. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Naomba praise team msogee hapa mbele. Alafu tutakuwa tunaimba yote kwa Yesu. Oh, yote kwa Yesu. Yote kwake, yote kwa Mwokozi na
Atoa sasa yote kwa Yesu.
yote kwa Yesu.
Oh, yote kwa Yesu.
Yote kwa
Oh, Yesu, yote kwako.
yote kwa
Ee Mwokozi,
toa sasa.
yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu.
Oh, yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu.
Yote kwako.
Yote kwa
Mwokozi, Mwokozi natoa sasa.
Kabla hatujaenda mbele za Mungu kuomba, naomba nimkaribishe mchungaji sasa. Kuna kitu ambacho Mungu anasema ndani yetu. Karibishe mchungaji, alafu tutaenda kuomba.
Jamani, Bwana asifiwe. Nataka tuombe kuitikia hiki ambacho Mungu amekuwa akisema nasi. Lakini kabla hatujaomba, alikuwa anafundisha huyu mtu wa Mungu Jumatano. Kuna jambo lilikuja kwenye moyo wangu kwa nguvu sana. Na unajua alifundisha Jumatano kama vile Jumatano huwa zinakuwa. Nilimwambia simama fundisha. Kwa akawa anafundisha. Sasa kuna kitu kikaja kwenye moyo kwa nguvu sana. Lakini kama mwanadamu zikawa zinakuja sauti zingine kwamba hii bwana haiwezekani, hii bwana italeta usumbufu, hii bwana itakuwa hivi. Na kuna watu nilikuwa nao jana mahali nikajaribu tu kuwaingizia, lakini bado mimi mwenyewe nilikuwa nashambuliwa sana ndani. Sasa amekuwa anafundisha leo tena. Sasa nimepata msukumo kwamba tufanye hilo jambo. Jamani, haleluya.
Wangapi wanasema kwamba ni kweli kuna kitu nakisikia, ni kweli kuna kitu nakipata, kwamba utumishi wangu kwa Mungu hauko katika kiwango kila ambacho kwa kweli nastahili kufanya? Kama uko mtu huyo kama mimi, inua mkono juu. Kama wewe unaona ni sawa, usiinue. Yaani nataka watu ambao ni wahalisia. Okay, very good. Tushushe. Nimekuwa na tafakari sana kweli. Tulianza kanisa ile 2003 mwezi wa pili tarehe 16. Na mwezi wa 7 Mungu alisema na sisi kwa maandiko kama haya haya kwamba tuanze kujenga nyumba, kitabu hicho cha Hagai, na tukaanza. Yeye amekuja kuokoka 2007. 2007 tulikuwa tumejenga ili jengo lote limesimama na nusu yake tumepaua. Jamani, amina. Na haikutuchukua muda mrefu kumalizia kupaua upande wa pili. Kwa hiyo ukitafakari vizuri, wale watu wa zamani, Mama Godi alikuja 2008, kina Mama Ndomo atakubaliana na hiki Mungu anasema na sisi kwamba ni kama spidi ya utumishi wakati ule, hata Enoch Masawe 2006 aliungana na sisi hapo, ilikuwa ni kubwa kuliko sasa. Ni kweli tulikuwa wachache, na ni kweli hata wale wachache hatukuwa na hela. Masawe amekuwa akiwashuhudia siku zote kwamba ule wakati ndio alikuwa anachimba visiki, hakuwa huyu mwenye kitambi. Mimi nataka tukubaliane kwamba mwendo wetu wa kumtumikia Mungu katika nyumba yetu hii sio wenyewe. Jamani, haleluya. Na kwa hiyo nataka tuitikie hili neno, kwa sababu najaribu kuona hata sasa kwa mwendo tunaoenda nao, kwanza tu tuna mazingira mabovu. Ndio niwaambia asubuhi ngoma, ndio niwaambia asubuhi mic hapa mnasikia zinasumbua. Ndio niliwaambia asubuhi kwamba lile jengo tumelijenga sijui miaka mingapi, lakini maadui zetu leo watakuwa wanatung'onga, wanasema yale. Jamani, amina. Lakini inataka tu maamuzi, inataka tu kukasirika. Sasa na mimi nimesema
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, biashara yangu inafanikiwa, kazi yangu inafanikiwa, mshahara wangu unakaa, na kila nitakalolifanya litafanikiwa. Raba sheke lebo shanta raba sheke. Fungua sasa kinywa chako, mwambie Bwana wa majeshi dhamira yako ya kumjengea Mungu aliye hai. Mwambie Bwana wa majeshi, niko hapa, naomba unisaidie hichi ambacho nimekiahidi, naenda kukifanya kwa utukufu wa jina lako. Yuko Mungu anayewezesha watu wake. Sikiliza, mimi siombi na watu ambao hawana nia ndani ya moyo. Ninaomba na watu ambao wana nia ndani ya moyo na watatumia ibada hii kumwambia Bwana wa majeshi, nina shauku ya kukujengea, nina shauku ya kufanya vitu katika nyumba yako. O karabashete lebo shakarabashe. Rama mama masheke lebo shaka. Katika jina la Yesu ninawaombea mafanikio katika jina la Yesu. Naomba mafanikio katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila wanalolitenda e Bwana likafanikiwe katika jina la Yesu.